Pita pa Bugo-Sud, mabibi Mwele na Margarita wamegundua ya kwamba Shefu Ndeko angaliki mzima. Ila wasiwasi moja ni habari ambao walipokea kwa mganga ambaye aliwaambia kama hali ya afya ya Shefu Ndeko ni mbaya sana, akisema Ndeko iko entre uzima na kifo. Tujielekeze upande mwingine pa Bugo-Nord. Kijana Kambala alishtuka na kushangaa kutambua ya kama mwalimu anaongea pia lugha ya Muhumuro. Kambale alibaki mconfusion kijiswali eti mwalimu ni mzaliwa wa Bugo ama wa Muhumuro? Itaendelea namna gani historia hizi za Bugo-Nord na Bugo-Sud? Ukitaka kuelewa mengi, mpendwa msikilizaji, basi tufuate pamoja kipindi hiki cha leo.
Ushafika?
Mbona vareze yapata nyo ya rivari?
Niliona jana nikaparie bakanikula.
Mbona ni jakabambi? Ni kibigi.
Hey. Nikazania bataganye, bakabapiga.
Mbona ni cha mama?
Bandugu, munisikilize kwanza kidogo.
Mwalimu we.
Mbele tufanye mazoezi, nimeona tuongee kidogo kuhusu vitu ya maana.
Mm.
Nataka mujue ukweli kuhusu identite yangu.
Abo?
Tantite yako.
Ndiyo.
Ndio wapi vile marabu?
Mupya mupya.
Bandugu, nilipenda mujue kama mimi nakuwa mtu wa Bugo tena pia wa Muhumuro.
Abo?
Ndiyo.
Mwalimu, manake uko na kabila mbili?
Oui. Ah, Mutima, unisikilize kwanza, eh? Ni habari ya mrefu vraiment. C'est vraiment une très longue histoire.
Ndatangaye.
Bon, sawa mwalimu. Tueleze basi tusikie na shi.
Zamani sana tate yangu hapa Bugo aliendaka ikala kule Muhumuro kama vile mkimbizi.
Mm. Mm.
Kisha kufika kule akawaka mwanamke wa Muhumuro.
Mm.
Hata na mimi mwalimu niko mzaliwa wa Muhumuro.
Eh.
Ngongwiki?
Ndiyo. Na ndiyo.
Njo vile kumbe.
Na njo kwenye nilikomalia.
Eh.
Njo kusema kama mie niko na damu ya hapa Bugo tena pia damu ya Muhumuro.
Mm. Hasa mwalimu. Joni akupakiaka kule Muhumuro tu limwana limoya.
Kambale. Si nilipataka shida.
Shida.
Ah, nilikuwa na kazi kule Muhumuro ya walimu.
Eh.
Sasa kwa bahati mubaya, balimu kule Muhumuro bakanisikilia wivu. Bakanifukuzisha mkazi.
Eh. Jua nini?
Bako nasema sema oh, mimi niko envahisseur kutoka Bugo, mwenye anakia kamata makazi zao zote.
Mana yanje.
Ah.
Mwalimu, uziko nta kamaro ufite?
Kabisa Mutima, siwezi kuwaficha. Niliwaka très très fier na hii situation yangu ya kuwa na nationalité mbili. Mpaka nikafikia kiasi yenye nikatamani kuoa mwanamke wa Muhumuro.
Eh.
Ngaho rero.
Abo?
Tulikuwa tunapendana sana na ule mwanamke. Sasa bahati mubaya.
Yo.
Bakasema sasa mimi naye tusioane, shume siku mzaliwa kamilifu wa Muhumuro.
Wihangane kabisa.
Mwalimu, kweli kabisa ndio vinye vilikufikiaka kule Muhumuro.
Ah, bandugu yangu, nibadanganye nini vraiment? Juu nipate faida gani? Kabisa nilisikia huzuni sana.
Sasa mwalimu, tuambie vikafikiaka aje ujikute hapa Bugo.
Kambale.
Eh.
Ntiaka pa Bugo juu kudebirie kazi ingine ya walimu.
Ah.
Meta nikapata shida.
Tena shida.
Ah. Kufika pa Bugo, chef du personnel akasema sasa basi nipatie kazi juu niko étranger wa Muhumuro. Ninabambia bandugu yangu nikahangaika sana mwa mwingine.
Mwalimu, kumbe njo penye ulishaga pita amo vile.
Ndio vile Mutima.
Pole sana kabisa mwalimu.
Basi pole pole Mutima. Ndio nikaona basi nifungue centre ya fitness kusudi isaidie vijana wa Bugo-Nord na wa Muhumuro. Bakuwe na kutanana, na baelewe faida ya kuishi pamoja bila ubaguzi.
Yo. Niletea huzuni kabisa mwalimu.
Ili basipitie mashida mbalimbali tulipitia mosie.
Terezi akose kurudia kwa Bwana Yesu ndio tuko tunangoya.
Abe?
Ni leo tulifika hapa kumpaka. Mamake na mama na mtaalamu mwenye haonekana. Tangu niko hapa siaona hata mtu mmoja kutoka Irusangi.
Lakini ni kweli, mbona kusa tunazubana?
Biterezia, usiniambie hata vile.
Iyi?
Usiniambie hata vile.
Kaka biblifone niti kwanza hii nimero nione kama itapita. Hii nimero ya tatu hapa, hii mwaika yeye yangu. Na utiku me libre baba.
Halo, nani mwenzangu?
Alo papa mtaalamu. Ni mimi bibi Terezia. Marani mzuri vile maraba uniambie ile malugha kule kwenu Rusangi. Nilikwambia kama sisikie mzuri.
Halo Biterezia, ni wewe?
Ndio ni mie papa mtaalamu.
Habari za kule kwenu Bugo?
Habari za Bugo?
Basi ndo utazijua na wewe na ufika yako tena huko. Baba mtaalamu.
Alo, niko nakufuata.
Baba, mbona tushakaukia hapa kumpaka? Tuko tunachunga kisu tatuletea biashara lakini na wao ufiki. Sasa tufanye aye baba?
Bibi Terezia, biashara ndaipitisha wapi? Tangu baseme kama kiongozi wa kule kwenu huko alikufa, huku kwetu hata na madereva wote wanaogopa kukuya. Ndio maana ile siku hatukuye kule kwenu.
Hapana baba, hapana. Ile ni mahabari za bongo zile. Ndeko yake hayajikufia, ndeko ko mzima. Baba mtaalamu, zile ni mahabari za kumitandao baba. Huku kwetu hakuna hata shida hata moya. Mukuye baba, mukuye tu, tuko na bachunga.
Hey mama, sijisikie kutembeza bila uhakika ya kifo ya shefu wenu. Inafaa huku kwetu tujue hii habari mzuri ndio tukuye.
Sasa baba, Mbona ni biashara njo nilikuwa nasema sema itanisaidia na mimi kusudi nifanye fete ya kumaliza kilio ya bwanangu Petro. Hivi sasa mimi sivipate, ndafanya nini baba?
Shia? Ishiwe. Shia. Uko nambembeleza ako nini? Ima, inakuwa nini? Nisogelee kule nimwambie utatu utakatifu. Ishi. Allah. Sasa weka papa. Manake nyi batu ya Irusangi amu ya chaka tu ile roho yenu ya mubaya.
Yes.
He? Weka mtaalamu.
Unasema nini?
Kutuletea biashara hapa mpaka tukuabudu. Na japo tushakupatia makuta yetu. Ile buzi yenu nyi batu ya Irusangi mutakufaka nayo.
Alo?
Kweli nyi batu ya Irusangi muko babaya sana tena sana.
Nani ule? Ni tabu ule tena. Halafu unakuwa mkali tabu, unasemaka mbaya.
Kweli nyi batu ya Irusangi muko babaya sana tena sana. Muko hatari kushinda hata ile mkoshi ya virisi yenyewe litaka tuye shefu wetu Ndeko.
Kaka publiphone. Kata, kata ya peli. Kata. Merci kaka. Merci. Bitabu. Unakuwa kae weye.
Dada nisimwambie kweli.
Hapana. Hausikie hata lulimi yako kwa uzito kuvyonamaliza sema sai Tabu. Ai tunaweza compare mtu na virus.
Hayaka batu ya Irusangi biko babaya kushinda hata virisi.
Hapana, hapana. Ulisanza tutombokea baba mzima sasa vile mtaalamu. Inakuwa sasa vile mtoto mwenzako ndio mko natombokea.
Bwana, haiko makaratasi ndio tulimpaka. Tulimpa ndio franka zenye tulisumbukia.
Usikue nasema vile Bitabu. Uniambie sasa. Hata njo mtu anakuwa na utashi ya kusema sasa anaweza fanyia wengine kitu. Kweli kabisa kwa maneno unamaliza ongea. Mtaalamu anaweza kuwa na juhudi ya kusema sema tumite na biashara. Unaona sasa? Hivi njo vyenye huko vinaonyesha watu ya nje kama shie watu wa Bugo tunakuwa na roho mbaya na chuki na ubaguzi kwa wageni.
Ijiko baridi kweli. Bien basi kabisa.
Basi rafiki yangu, eh? Singekuleta kwenye utakosa baridi kameme. Unatumia polepole. Eh? Tumetranspire sana ku centre sport.
Vraiment.
Uliona? Kazi ilikuwa mingi leo. Inafaa kurudisha energy.
Ah, unasema kweli Kambale.
Ndio.
Iko sasa uko na kidogo yako ujipunjake.
Na maisha nao njoo ya wapi rafiki yangu, eh? Ifo kutupatia rasa zimwazi moya.
Sasa hii restaurant. Mbona ni ya kweli, ni ya bien kabisa.
Ushaona?
Nakale kule njo kanini Kambale?
Sema polepole rafiki yangu. Mbona kusema yake muvile? Kale nikakufinika tu ampule.
Ah bon?
Hey.
Hapa vraiment ni kwa bien.
Ni kwa bien sana.
Asa unajua. Ni juste kupenda fanya makomantere kule ku centre. Mais vyenye mwalimu alikuwa anasema kuhusu double nationalité yake vilinigusa sana kabisa.
Ah bon?
Mpaka nafika kiasi ya kutupiliwa msosiete. Oh Mungu wangu.
Rafiki yangu, antuka mie siyue. Si parvenir kucomprendre tena kitu mwa hivi vyote.
Ile hali ilituma mimi naelewa kama hakuna kabila yenye kuwa na watu wenye kuwa watakatifu wala nationalité parfaite. Nilikuwa nasikia watu wanasemaka aseme oh, watu wa Muhumuro njo babaya, lakini ngosa nikwambie. Mbona sikukuwa na wazia kama mtu wa Bugo anaweza ema mtu mwingine kazi juu ya problème ya nationalité?
Rafiki yangu, kusema kweli, siyue tena mie niaminie nini wala nisiaminie nini.
John nasema vile Kambale.
Kisha kusikiliza ile historia ya mwalimu, mkichwa yangu bitu yote inakuwa giza. Na kwanza siwazi hata kama ni vya kweli walikuwa wanatuambia.
Lakini jua nini?
Iko saleleza vile vyote juu tusiparvenire kuelewa venye vilitumaka na kuya pabugo.
Vraiment mina regrette. Iko sa tuwe Kambale unachukia ka watu wa Muhumuro.
Namna gani?
Manake juu tulisikia mwalimu anasema kama yeye iko na damu ya Muhumuro, njo unataka onesha kama Limwa ni mtu mubaya.
Ah, rafiki yangu. Mbona sijui hata kama uko unanielewa lakini.
Niko hata na kuelewa. Sasa Kambale, iko sana vile hata sababu kitu moya.
Kusababu mi sisahau yake hata kitu kabisa.
Asa Kambale, tuambiane kwanza kweli. Mbona ulifurahiaka geste yenye mwalimu alikufanziaka?
Geste gani?
Ile ya kuambia vijana walete mchango ile wasaidie mama yako, mbona ulifurahiaka?
Aha.
Kambale.
Komanda Kalashi, mbone mimi nono naendelea na kukunja sura? Na japo nasemaka kama kafe njo yenyewe na kuchangamsha. Sitasi ya kafe hii hapa mbele yako.
Acha kusema bibi Mwele. Mara hiyo maneno niko nasoma mwa hizi maraporo ni ya mubaya sana. Mara bata wenjo unakuwa na roho nguvu zinaweza kulilisha.
Ema?
Mimi naanza jiuliza, eske bakaaji ya Bugo banaruka bazimu wao? Manake hakutakuwaka hata siku yenye.
Nini ile? Fafanua mzuri tusikie. Vile vyako unasema sema mafumbo, haiko kila mtu nyuma anaweza visikia, sema tu bien.
Bi Margarita, angalia kwanza na wewe raporo. Angalia. Bakaaji ya Bugo wanalia sana, bei ya chakula inapanda sana msoko ya Bugo. Kila kitu inakuwa bei. One, bachuruzi ya Bugo kila mtu anaanza uzisha kwa bei yake.
Anaanza uzisha kwa bei yake chakula.
Bei ya huyu yako njoo ya mwingine.
Na nijua nini sasa hivi?
Basi ni ile tu. Angalia mara bana hii ingine, angalia. Soma hapa. On.
Benye manganda hapa Bugo.
Voilà. Benye manganda biko nakatalia benye biko bazaliwa ya Bugo basingie manganda zao.
Ni kweli kabisa uko na raison Komanda Kalashi. Iko sasa tu bazimu njo napanda mbicho wa bakaji ya Bugo.
Bi Margarita, ile njo yenye natuma nikwambie ukamate madaraka. Juu kila mutu alishaanza fanya yake sheria. Juu hapa Bugo hakuna tena kiongozi wa kufuatilia vitu.
Bi Mwele, mimi nadhani kila siku tunaongeleaka ile swali na mimi nakwambia kama mimi siwezi, lakini sujikaze na wewe unielewe hata kidogo. Hata na wewe Bi Mwele, waza kwanza. Batu ya mwingine batasema ai kuona mimi nakamata madaraka wakati chef Ndeko iko mgonjwa. Tena iko mwali mubaya.
Pardon, ni telefone yangu ndio iko nalia. Allo, ni Komanda Kalashi anaongea. Ndio lieutenant. Sasa mimi nauliza, hakuna baskari na bapolisi benye biko nachunga pembeni ya kampi?
Baskari tena.
Mbona tuliongeza maelema kule hapa nyuma ya kuchunga ya kuzuia ile mambo isifikie? Unasema? Bana lomba renfort. Bon, ngoja basi niite kapiteni nisikie position yake.
Nini Komanda Kalashi?
Renfort gani tena inahitajika kule?
Ase bakaji ya Bugo wanashambulia bakimbizi.
Banafanya nini bakimbizi?
Biko wanasema bakimbizi ndio walipatia chef Ndeko sumu.
Oh mon Dieu.
Bon, hivi mimi naenda kwanza tuangalie si ya kulindia bakimbizi usalama.
Komanda Kalashi, rudia kwanza huko. Chunga kidogo siende kwanza. Bimwele, unaona tufanya hiyo hii ingine situation.
Bi Margarita, hali iko mubaya sana. Na wewe tu njo mwenyewe unaweza saidia kusudi Bugo itoke mwa hii shida. Usiende na katala vile bibi Margarita. Ukishenda na katala vile unapenda sasa shie tufanyaye. Weye tu njo mwenye uko na decision ya kusauver hii hali. Weye tu. Manake njo kusema utabakia tunafunga mikono na hali iko naenda na jiagrave.
Mama, sawa basi. Niko d'accord basi.
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mamba wa group WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.